Unavyoona tuko na mzee wa mashuka mwenye mashuka yake mjini. Mzee wa mashuka vipi? Kwema.
Safi kama kawaida.
Nikuite Mashuka Pacome au?
Mashuka Pacome itapendeza zaidi. Ah, umetoa jina zuri sana wewe.
Nimetoa jina zuri sana.
Ah, wewe umesoma Cuba wewe.
Mimi eh? Mama asemaje lakini?
Anza mambo mazuri kama kawaida.
Kwema kabisa. Mwitikio mpaka sasa hivi Pacome Day unauzungumziaje? Mashuka Pacome mashuka au Mashuka Pacome?
Mashuka. Yaani Mashuka Pacome.
Mashuka Pacome. Unazungumziaje mpaka sasa hivi mwitikio wenyewe?
Mimi kwangu naona mwitikio ni mzuri kwa sababu watu wanakuja hawataki kukaa nje, wanakuja na kuingia ndani moja kwa moja.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo hatutaki kujazana jazana. Kwa hiyo ukianza kujazana jazana na kuna fujo hiyo, unaweza ukasema kwamba kuna mashabiki wengi, kumbe ndio wale wale walioko nje.
Okay.
Lakini sasa si Yanga tumetengeza utaratibu kwamba ukifika tu kama una bleach umetoka nao nyumbani, ingia moja kwa moja. Kama una bleach, engineer kaweka bleach pale kupaka bure kabisa.
Acha bwana. Okay.
Kwa anasema kapake pale, ukishapaka tu wewe ingia uwanjani moja kwa moja.
Wewe umepaka leo?
Hii hapa mimi nimepaka jana, ila lakini baada ya kupaka jana nilikuwa napaka, nikapigiwa simu, bwana engineer atakuwa atapeleka nani pale, ikabidi nigaili. Nikatumia 30,000, lakini haikukaa vizuri, nimekuja kumalizia kwa engineer. Haiwezekaniki mimi kitu cha Yanga ni mimi nikikosa. Ni jambo ambalo haliwezekaniki kwa sababu kama mimi ndo mwasisi wa Yanga, mimi kama nasafiri naenda nayo mpaka South mpaka Rwanda, hii nani bleach itanikosaje ya engineer?
Okay.
Ah, lazima niipate.
Samani lakini.
Hayo utabila samani. Ni jambo la msingi kwa sababu hapa
Mashuka Pacome nimeambiwa za chini chini.
za ndani kabisa.
Za ndani za chini chini. Wanasema kwamba mnatembea na Super Black kweli?
Wakina nani?
Kuna watu nimewasikia kule wanasema mnatembea na Super Black.
Wakina nani? Sasa naomba ukague kila mwananchi anayeingia ndani. Kama ana begi mgongoni, mkague. Kama lakini mtu hana begi, sasa hiyo Super Black anaiweka kwenye nini?
Umenielewa kwa maana kusema mnatembea na Super Black?
Mimi nimeshakuelewa. Mimi niko hivi kama unavyoniona. Hiyo Super Black naiweka kwenye nini?
Sijui bwana, uhuru wa kwenda kumsaki mtu unajua ni kitu kingine unajua.
Ni jambo la msingi kwa sababu wewe huko, hii ni nchi ya uhuru. Ni nchi huru ambayo kwamba alituachia Nyerere na tuendelea nao kwa hivyo hivyo. Kwa cha msingi ni kimoja tu kwamba ukitaka kujua kama watu wanatembea na Super Blue au hawatembei na Super Blue, subiri mechi Super Black, nijua Super Blue, Super Black.
Super Black, Super Black. Hapana, Super Black.
Sasa subiri mechi ishe, ndio utajua watu wametembea na Super Black au wametembea na nini.
Okay. Kwa mfano
Sasa kwa mfano wewe unajua kabisa Yanga inaenda inashinda. Utembea na Super Black ya nini?
Yanga
Inashinda, unatembea na Super Black ya nini?
hapo hapo Mashuka Pacome. Yanga leo anamtandika CR Belouzidad pale ngapi? All pass ndani.
Nataka nichukulie hii siku kama ya Max.
Sawa.
Max nilisema goli 5, anafunga goli la kwanza na la mwisho na ikaenda.
Ndio. Sawa. Sawa.
Sasa leo nasema kwamba kama siku ya Pacome, nasema kwamba goli ni 3. Pacome anafunga goli la kwanza, asipofunga goli la kwanza atatoa assist.
Pacome.
Pacome goli la kwanza lake, asipofunga goli la kwanza atatoa assist.
La pili na la tatu.
La tatu huko sasa ndo watachaguana yeye, kama hajafunga goli la kwanza atafunga kwenye haya matatu yaliyosalia, mawili yaliyosalia.
Okay. Kwa leo 3-0.
Leo ni 3-0 kwa sababu tunalipa kisasi, alafu ndo tuanze kutafuta magoli. Kwanza cha kwanza kisasi, ndo tuanze kutafuta magoli ya ziada. Akijichanganya ataingia kwenye mfumo wa Simba.
Nini?
Akijichanganya ataingia kwenye mfumo wa Simba.
Simba.
Belouzidad akijichanganya ataingia kwenye mfumo wa Simba, ina maana itakuwa ni timu ya 8 kufungwa goli 5 kwa mwaka huu na Yanga.
Leo. Yaani akikaa vibaya.
Akijichanganya ataingia kwenye mfumo wa Simba, ina maana kwamba kwenye kura 5 itakuwa ndo timu ya 8 kwa mwaka huu kula goli 5. Akijichanganya
Kwa hiyo kule siku ile mtani alijichanganya.
wapi?
Siku ile mtani.
Kule tulichanganya kidogo tu, ana alituwai.
Mzee, labda natakiwa nikwambie ukweli.
Kwa sasa sisi tunasema hivi, msimu uliopita kwenye shirikisho nani Monastir alianza hivi hivi kama mwenzie. Matokeo yake tukafika mpaka wapi? Tukafika wapi?
Finali.
Finali. Kwa hiyo maana nasema kwamba kitu kimoja kwamba sisi kwetu Yanga kisasi ni haki. Hii hapa ni hatua ya makundi. Sisi tunapenya robo mpaka finali.
Kabisa.
Kama kawaida, yani mimi nakwambia na kuhakikishia kwamba Yanga inafika mpaka finali. Mimi sijai kuongopa, mimi nimetoka Sumbawanga, nimekuja hii Dar es Salaam. Kwa nini nimeongopee Mwenyezi Mungu? Nasema hivi kwamba kitu kimoja, da Yanga African Sports Club hatua ya makundi na penya. Ikiingia robo tu, wachezaji wanakuwaga na vielele wanafika finali.
Bana, huyu ni mzee wa mashuka. Leo anajiita
Pacome Mashuka de, Mashuka Pacome.
Mashuka Pacome.
Pacome.
Sema Mashuka Pacome, tutoke kidogo. Naamini una familia. Ushawahi kuniambiaga kwamba wife yuko mkoani, sijui wewe uko mkoani. Nakumbuka ushawahi kuniambiaga Wewe uko Dar es Salaam, yote wanatafuta maisha na watoto wapo, si ndivyo?
Yuko mkoani, mimi nipo Dar es Salaam. Watoto wapo.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Ushawafungulia wanao akaunti ya Mkombozi?
Kwa kweli bado kusema na kweli.
Kuna benki inaitwa Mkombozi Benki, unaifahamu au ushakusikia?
Ndo nasikia kwako.
Unaisikia kwangu mimi? Sasa mimi nakwambia kwamba kuna benki inaitwa Mkombozi Benki. Hiyo unaweza kumfungulia mwanao akaunti. Inaitwa Mwana Akaunti.
Mwana account.
Riba yake ni ndogo. Alafu vile vile wewe ndio unaiendesha hiyo akaunti.
Mimi mwenyewe.
Wewe ndio unaendesha hiyo akaunti.
Kwa hiyo mimi nafungua
Inaitwa Mwana Akaunti kupitia Mkombozi Benki.
kwa picha yangu au picha ya mtoto.
Hiyo ni picha yako wewe pia.
Sasa tufanye kitu kimoja, namba yangu si unayo?
Ndio. Nayo.
Basi nipigie simu ili tukae vizuri, ili nije nifungue kwenye hiyo account, kwa sababu na imani kwamba siku zote tunaambiwa kwamba nyota njema huja asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo na imani kwamba hii ni nyota njema inakuja asubuhi.
Inakuja asubuhi.
Kwa hiyo inabidi niwaandalie wanangu maisha mazuri.
Hivi mwanao wa kwanza anaitwa nani?
Wa kwanza anaitwa Abduli, wa pili anaitwa Faisali.
Wa kwanza anaitwa Abduli, wa pili Faisali. Sema ni Faisali. Wa kwanza Abduli, wa pili Faisali.
Wa pili Faisali.
Basi sawa, Abduli na Faisali inabidi tuwafungulie akaunti yao inaitwa Mwana Akaunti kutokea Mkombozi Benki.
Nikitaka kuwapata
Ukitaka kuwapata nitakuachia namba zao za simu.
inapendeza sana.
Limeisha hilo mzee wa mashuka.
Asante, asante, asante.
Pacome Mashuka.
Pacome Mashuka.
Wewe Pacome Mashuka.
Tabulele. Tabulele. Leo, leo ndo leo.
Wewe.
Leo Mwalaba nakufa.
Wewe. Bwana, asante sana mzee wa mashuka.
Asante, asante.